Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amelaani vikali mauaji ya mtoto Asimwe Nova mwenye umri wa miaka 2 na miezi 6 wa kitongoji cha Mbale, kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilayani Muleba, mkoani Kagera. Waziri Gwajima ametoa kauli hiyo Juni 17 kupitia katika akaunti yake ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram kufuatia taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na chombo kimoja cha habari nchini kuwa kuna mwili wa mtoto huyo mwenye ualbino umekutwa umefungwa kwenye mfuko wa sandarusi huku ukiwa hauna baadhi ya viungo katika kijiji cha Malele. Waziri Gwajima amesema walaaniwe wale wote wanaoamini kuwa viungo vya binadamu yoyote yule vina msaada kwenye maendeleo yao na ustawi wao. Watu hawa hawafai kabisa kwenye jamii, nina imani watapatikana hawa wauaji ili waende wakajibu kesi yao. Lakini pia maafisa ya maendeleo ya jamii wote wenye mapenzi mema tushirikiane kwa nguvu zetu zote na akili zetu zote ili kuweza kuelimisha jamii kuachana na uovu huo. Hayo ameyasema Gwajima, ameandika katika akaunti yake ya Instagram. Asimwe Novat aliibiwa nyumbani kwao mwisho wa mwezi wa 5, Mei 30 mwaka huu, baada ya mama yake kukabwa na watu wasiojulikana usiku wa saa 2:30, kisha mtoto huyu kuchukuliwa, ambapo amekuwa akitafutwa hadi mwili wake ulipopatikana Juni 17 katika kijiji cha Malele, kata ya Ruhanga, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera. Akizungumzia tukio hilo, katibu tawala wilaya ya Muleba Benjamini Mwikasiege amesema mwili wa mtoto huyo umekutwa umefungwa kwenye mfuko wa sandarusi na kutelekezwa kwenye karavati, na ameongeza kuwa mwili wa mtoto huyo umechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kuomba wananchi kutoa ushirikiano ili kuweza kubaini ambao wamefanya tukio hilo. Aisee, ni mtihani. Katoto kenyewe ndo hakwapo karembo kabinti, lakini ndo tayari sasa naona kama tunarudi nyuma. Haya mambo yalikuwepo kwenye miaka ya nyuma. Kiukweli binafsi nilikuwa nimeshayasahau. Nafikiri hata watu wengi walikuwa wameshasahau kwamba kuna yani kitakuja kitokee tena kitendo kama hichi. Yani hivi vitendo vilishakemewagwa huko nyuma, watu wakajaribu kuelimishwa kwamba waache, huu ni ukatili, ni kitu kibaya sana kumkatisha mtu maisha eti kwa kutegemea kiungo chake kwamba kinaweza, kama alivyosema Mheshimiwa Gwajima, kwamba kinaweza kikakupa ustawi wowote katika maisha yako. Kwa kweli walaaniwe wanaofanya vitendo hivi vya kukatisha watoto kama hivyo, mtoto mdogo kabinti kazuri kama hivyo, kumkatisha uhai wake kwa ajili ya kuchukua viungo vyake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.